Hii ni Habari Kwanza.
Kigahe Exaud amesema vipaumbele atakavyovisimamia pindi akipewa ridhaa ya kuwaongoza wananchi wa jimbo la Mufindi Kaskazini ni pamoja na miundombinu ya barabara, maji, umeme, huduma za afya pamoja na elimu bora.
Barabara ndio kichocheo muhimu cha maendeleo ya watu. Lakini pili, tukasema katika maendeleo hatuwezi kuacha nyuma sekta ya elimu. Ndugu zangu, umeme ni muhimu, na ndio maana nasema tutawameza vizuri, kwa sababu maendeleo yetu watu yanatokana na maendeleo ya vitu kama umeme. Tunasema tunataka kumtua mama ndoo ya maji kichwani. Lakini pia katika sekta ya afya, ndugu zangu, nimeongea na wenzangu wameongea, huduma muhimu sana ambayo pia nayo ni sekta ambayo adha kubwa inawapata kina mama.
Akizungumza wakati wa kufunga kampeni hizi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa Dr. Abel Nyamahanga amewataka wananchi wa jimbo hili kuhakikisha wanawachagua viongozi watakaowaletea maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 tena.
Leo tunakumbushana juu ya jukumu tutakalokuwa nalo tarehe 28, kwamba baada ya kuzunguka kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, sasa tukumbuke kwenda kupiga kura tarehe 28, tukiwapigia viongozi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi na Rais Dr. John Pombe Magufuli anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa kasi ya sasa utekelezaji wa ilani unaoendelea na rais wetu mpendwa, tutakapompa miaka 5 mingine atakwenda kwa kasi ya ajabu tena.
Mtazamaji, hitimisho la kampeni hizi katika jimbo la Mufindi Kaskazini limefanyika katika kata ya Ihanu, kijiji cha Ihanu, likihudhuriwa na wananchi wa vijiji vyote 6 vya kata hii pamoja na viongozi mbalimbali wa chama ngazi ya mkoa, wilaya, kata pamoja na mashina.
Hii ni Habari Kwanza.